Pale kwa sababu ya chama tu, lakini practically sio mtu ambaye anaweza kufanya chochote kwenye serikali.
Okay, Komando karibu. Komando.
Nasikika.
Yes, unasikika ndugu yangu. Karibu.
Na kwanza niseme poleni ndugu zangu, lakini pia nijipe mimi mwenyewe pole. Jana nilikuwa naingia naona inakataa, nikasema itakuwa mtandao labda unasumbua lakini sikujua kama ni mambo ya VPN tena. Kwa hiyo jana sikuingia CLUBHOUSE. Leo nika katika mizunguko zunguko yangu katika mitandao nikawa nimerudi nyumbani mapema sana, soma soma habari, nakuta Jamii Forum wameniambia kwamba itakiwa mambo ya VPN. Bahati nzuri mimi VPN muda wote kwenye simu ninayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo limenisikitisha kama mwana CLUBHOUSE na mtu ambaye napenda kutumia mtandao wa CLUBHOUSE kwa ajili ya nani, kwa ajili ya nasikika,
Yes, unasikika, unasikika vizuri kabisa.
kwa ajili ya kupata kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. Kwa hiyo hii ndo maana ya kuwa democracy. Na hii ambayo tumekuwa watu wengine tukiipigania sana. Sometimes maoni yanazibwa, na tumekuwa hata tukipiga kelele hata humu kuna watu tunaambia kwamba ukiona maoni ni maoni tu. Sasa ina maana watu hapa ambao wameenda kuziba hiyo mianya ya CLUBHOUSE kupatikana Tanzania wameshindwa kuvumilia maoni yanayotokana na CLUBHOUSE, na hichi ndio kitu ambacho tumekuwa tukipiga kelele. No matter what umesimama wapi juu ya gani, lazima always uwe mwanademokrasia. Kwa hiyo nadhani serikali na ukiona hivi ujue basi hichi kitu kimekuwa kina impact kwenye siasa za Tanzania. Ina maana maongezi yanayotokea CLUBHOUSE yawe mabaya yawe mazuri yana impact kwenye siasa za Tanzania. Na ni ukweli vijana ambao wanafanya CLUBHOUSE ifike mbali sana, ni watu sio wana CLUBHOUSE wenyewe. Nataka niseme sio wana CLUBHOUSE, ni wale vijana ambao wanachukua hizi clip wanazipeleka kwenye mtandao wa YouTube. CLUBHOUSE ni mtandao minor sana. I have to tell you the truth. Ni mtandao ambao hata kwenye top 100 haupo, ni mtandao mdogo sana ukikompare na mitandao mingine. Una users wachache sana, ndio maana kila siku ni wale wale tunaonekana hapa. Kwa hiyo kinachofanyika ni wale watu ambao wanakuja hapa kuchukua content na kuzipeleka kwenye mtandao mikubwa, na mtandao mkubwa namba 1 Tanzania ni YouTube. Kwa hiyo kule ndio impact imekuja kuonekana. Lakini pia viongozi wanahisi hasa wa vyama vya upinzani wanapokuja kuongea huko wanahisi wameona hiyo ni shida sana. Lakini pia wanasiasa wengi wameanza kuipenda CLUBHOUSE, including hata matamko mengine ambayo yanaashiria yanaweza yakawa ni yamezua gumzo, yanatokea kwa CLUBHOUSE sometime. Kwa mfano tamko la Dr. Slaa juzi nimelienda kulikuta kule kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia hata mimi matamko yangu sometime mengine nimeyakuta kwenye mtandao wa YouTube kule, watu wana comment wanajua mimi ni professor kweli, kumbe mimi ni professor ni jina la utani. Kwa hiyo kwanza kabisa kabla ya kulia na kwanza kung'ang'ang'ana hapa, tujipongeze kuona kwamba mtandao huu una effect kubwa tu kwenye mtandao kwenye anga la siasa za Tanzania. Kwa hiyo mpaka wamefunga, ina maana maneno yanayoongelewa humu kweli kwa namna moja ama nyingine yamewachoma wakuu mpaka wameamua kufunga. Sasa effect ni itakuwa ni nini baada ya kufunga? Lazima tujiulize effect kwa wale ambao ni wakina ambao wakina staki shule, ambao mara nyingi elimu za kufuatilia fuatilia vitu vidogo hata vya VPN hawawezi kuvifuatilia, wanaweza wasipatikane moja kwa moja. Lakini kwa wale kidogo ambao wafuatiliaji wa teknolojia wataendelea kuwepo kama kawaida. Kama mimi hapa nimeshatua, nimeendelea. Jana sikuwepo, lakini baada ya kugundua tatizo ni nini nikajua kuna VPN. Lakini pia watu watafundishana tu kwamba jinsi ya kutumia VPN. Kwa hiyo watarudi wote wanaoipenda ile club. Lakini we new users, hii itakuwa ni effect gani? Effect ya pili ni kwamba CLUBHOUSE Tanzania itashindwa kupata new users, watumiaji wapya ambao labda ametokea ameona tu club huko, ameona tu application ya download ya jaribu, anakuta hawezi kufanya logging, na wameblock sasa eneo la logging kuingia kwenye huu mtandao. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli ambako mtandao wa CLUBHOUSE utashindwa kukua, lakini wale users ambao ni wa kila siku Wataendelea kupatikana kama kawaida, kama wakina Mende hapa, namuona ndugu yangu Kaswahili, wakina Escobar na wakina Anti wapo, wataendelea kupatikana. Lakini pia ndugu zetu ambao ni diaspora na wenyewe wataendelea kupatikana. Lakini jana mtandao kwa kweli ulikuwa unasumbua sana. Hili ni jambo ambalo tumekuwa tukilipigania wengine kwamba maoni ni maoni, no matter what mtu anaongea nini. Kwa hiyo nadhani hii ni mojawapo ya kitu ambacho na wanaoendelea kusifia demokrasia nchini nadhani wanaona. Na mimi huwaga nasema kila siku ni bora uchague kabisa, bora ujulikane wewe bwana, wewe sio mdemokrasia, watu wakakujua rangi yako kuliko umeweka mguu.
Naona katoweka bwana.
Anko, mi na swali naweza nikakuuliza kabla hujapata.
Itakuwa VPN yake imezimika.
Haya, sawa. Dada Marian, karibu.
Mi nataka nikuulize hivi, mi naamini kwamba wewe pia ni mwandishi wa habari. Kwa vile wewe ni mwandishi wa habari unaelewa zaidi kitu gani inaendelea hapo Tanzania. Nadhani waandishi wa habari yoyote hapo hawaandiki kitu chochote ambacho wanachokitaka kama watu kwenye CLUBHOUSE wanavyozungumza. Nadhani wanafanyiwa limit kwa kitu gani utaandika, kitu gani kwenye television ya Tanzania watazungumza, kila kitu iko under control. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama ni mwandishi, wewe unaonaje hii kufunga? Nataka nisikie maoni yako, kulimit watu wazungumza au kupunguza hii speed ya CLUBHOUSE, unaona ni haki wafanye hivyo? Nataka nisikie maoni yako.
Nadhani dada Marian, kwanza hakuna limitation ya watu kuandika labda habari. Kila mmoja anajilimit mwenyewe kwa kujiona nikiandika hiki kitu kitanifikisha wapi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe mawazo yako unajilimit wewe mwenyewe. Na mimi kwa upande wangu si kitu kizuri, mimi kwa upande wangu ni kitu kibaya, kwa sababu ni njia ya watu kupata habari, ni njia ya watu kuwasiliana. Kwa hiyo mimi sijapendezwa na hii kitu kiukweli, mimi sijapendezwa mimi binafsi na watu wengi hawajapendezwa na kwa sababu sidhani kama mimi huku na kulingana na room ambazo naziingia hakuna mambo mabaya, hakuna vitu vibaya, nadhani kila kitu kipo vizuri tu. Kwa hiyo mimi sioni kama ni vizuri sana kuminya haya mambo. Sijui kama nimekujibu vizuri kwa mtazamo wangu mimi.
Okay, umesema kwamba hakuna limit, unajilinda wewe mwenyewe kitu cha kuandika. Kwa hiyo kama kuna journalist ambaye ni critical thinker akicriticize very far, sasa anapata matatizo. Sasa hiyo ni one of the limit. Kama wewe unajijua kwamba nikifanya kitu hichi that's mean umeshikiliwa, hata kama hujaambiwa, lakini unajua kwamba mimi sasa hivi nikicriticize kiandika kitu ambacho ni cha ukweli, kama mambo ya ukweli ambayo yanazungumzwa, kwa mfano watu hao wanaopotea, unazungumzia fulani yuko wapi, kadha wa kadha wa kadha, unajua kama wewe utapata matatizo. Sasa ndio one of the limit hiyo, hata kama hujaambiwa, umeambiwa kwa kisaikolojia, kwa njia nyingine kwamba you cannot cross the line, lazima stop hapo.
Dada Marian, kwa ufupi, kuna kikao kimoja kilikalika Iringa na waandishi, kilisema ya kwamba waandishi wa Tanzania kidogo hatupo kwenye zile habari za uchunguzi, yani hatupo vizuri. Kwa hiyo huenda hiyo nayo ikawa ni sababu dada. Kwa hiyo hatupate zile habari za kiuchunguzi kwa uzuri zaidi kama za mataifa mengine. Nakumbuka hapo Kenya kuna dada mmoja anaitwa Purity Mwambia, kama ulikuwa unazisikiliza baadhi ya makala zake alizokuwa anaziandika na kuzihoji au kuzileta kwenye hadhira, na baadaye akaja akapotezwa na serikali, hadi leo haijulikani yupo wapi. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwetu kidogo utaalamu huo hakuna. Hata kama watu wanaandika habari za uchunguzi basi hazipo kina hivi.
Sasa mtandao uliniacha kidogo.
Unakaribia hapa bwana Komando, sekunde mbili tu. Kwa hiyo nadhani ni tatizo utaalamu wenyewe ndio wa waandishi, au yawezekana ambayo mimi siamini sana serikali, lakini serikali wenyewe walitangaza kwamba wanatafuta vibaya watu ambao wanaandika habari za uchunguzi ili waweze kuwatumia kwa kina kabisa. Walitangaza hilo Iringa, nadhani mwezi mmoja umepita sasa. Naam,
Anko, hujamjibu dada Marian swali lake. Kauliza swali clear. Samahani kama utakuwa nimekuingilia, lakini kuna huyu jamaa anaitwa ni Hando ni Gando, huyu mwandishi ambaye alikuwa EFM, Gerald Hando.
Gerard Hando.
Si unaelewa kilichomtoa kazini?
Yeah. Hajatoka kazini, yupo, ila walimkataa watu Yake ilimkataa. Naam.
Sawa, so tuende kwenye line hiyo hiyo. Media yake ilimkataa kwa sababu gani? Wamepata pressure kwa Nape Nnauye kwamba huyo jamaa anazungumza dada Mariam kwamba si lazima, yani wewe mwenyewe kujilimit ina maana kwamba una uoga. Ina maana kwamba una uoga. Maana nini? Kwamba Dar 24 imefungiwa, nini Mawenzi FM imefungiwa, Nyanza FM imefungiwa kwa sababu wamemgusa rais au wamemgusa waziri mkuu. Sasa na mimi anko nikiandika habari hizi na mimi nitafungiwa. Kuna limitation tayari, mshakulimit. Ndio alichokuwa nakuuliza dada Mariam kwamba uone kabisa kama serikali ina limit. Yaani kulimit sio kama iseme kwamba waandishi wa habari tutapambana na nyinyi, no. Ni kukufungia, kukupiga fine, kukufungia, kukupiga fine. Kiasi kwamba unatoa habari ya kusifia CLUBHOUSE. Let's say we anko na radio yako unasema CLUBHOUSE ni chombo ambacho kinasambaza habari bila kuchuja. Nape na wewe akasema unapigwa fine ya milioni 2. Ukalipa milioni 2. Na maana kesho hutaandika habari za CLUBHOUSE tena, kusifia CLUBHOUSE. Au unaandika kwamba mikopo hii ya kutoka nje inanufaisha viongozi wa serikali, sio wananchi. Wakakupiga fine milioni 5. Hutaandika tena. Kwa maana ndio limitation anayozungumza Dada Mariam kwamba serikali inashiriki kuminya vyombo vya habari. Na hizo habari za uchunguzi utazipata wapi wakati unaenda wilayani unaambiwa kwamba mtafute afisa habari wa wilaya ambaye ni afisa habari wa wilaya, wote ni watu wa TIS, ni watu wa mfumo. Kwa hiyo lazima kuwekee limit ya information kwamba usiandike kwamba shule ina watoto 2000 wakati na walimu wawili, usiandike hospitali ina vitanda viwili wakati na wagonjwa 200. Kwa hiyo unaona kila habari utakayotaka kuitoa unawekewa limitation kwamba don't write this, don't talk this, don't write this, don't talk this. Kwa hiyo ndio limitation anayozungumza dada Mariam. Kwa hiyo that's how it is. Shukrani.
Na Andrew, kuna taarifa mbona zinaikosoa serikali moja kwa moja na zinatolewa vizuri kabisa na waandishi. Kwa hiyo nadhani sisi wenyewe labda maadili tumeyasahau na waandishi wengi sana sasa hivi.
Yaani kwa kweli anko nakataa kabisa kwamba serikali haiminyi waandishi wa habari. Hilo ulione. Kweli kweli kabisa ulione. Kwamba wako free kuandika wanachotaka, kukosoa.
Ndugu yangu Andrew, sasa mimi sina wewe ndugu yangu unalazimisha kwenye jibu lako tatizo sasa. Hapo ndo tatizo hapo. Haya bwana, mimi hilo la serikali hilo ngoja niachane nalo bwana. Ila wenyewe tunaona hali halisi.
Endelea tu anko, tumesha kuelewa, endelea.
Haya, shukrani sana.
Endeleza mjadala, we understand you.
Komando, karibu ndugu yangu.
Sasa VPN kidogo ilizima, unajua za bure hizi ingia ingia.
Dakika 10.
Sasa mimi niseme tu my take ni kwamba watu itabidi wajipongeze kwamba habari ambazo wanazitoa CLUBHOUSE zimegusa jamii, japokuwa zingine za uongo, zingine za ukweli, zimegusa jamii, ndio maana wameweza kufungia huu mtandao. Kwa hiyo na nikasema kabisa, nilikuwa nimemalizia kwamba wakina Staki Shule hatutawaona tena, kwa sababu mara nyingi mtu ambaye hataki kuelewa hatataka kuelewa hata jambo la kutumia VPN. Kwa hiyo kuna watu hatutawaona kabisa kabisa, lakini kuna watu watashindwa, lakini mtandao wa CLUBHOUSE utashindwa kupata new users. Hilo ni jambo ambalo itabidi kidogo tuseme hatutapata wateja wapya ambao watakuja kutusikiliza. Jambo lingine ni ilifungiwa, nadhani kuna mtu ameongea hapa, ilifungiwa bunge, hakuna mtu aliyefanya kitu. Wamefungia mtandao wa CLUBHOUSE na hakuna mtu ambaye atafanya kitu. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa mambo ni yale yale, lakini pia ni mwendelezo wa serikali ya awamu ya sita kujifanya ni serikali ya kidemokrasia at the same time iking'ata huku na huku, inang'ata baadaye inapuliza, inang'ata na kupuliza. Na hii yote ni katika kutafuta mikopo. Wanataifa katika kutafuta mikopo, maanake ni serikali ambayo inahitaji kukopa. Watahitaji kufungua wapinzani kidogo, wawafungulie akati kimoyoni hawawapendi. Sasa lazima ueleweke wewe ni nani. Kama sio demokrasia, you better lazima ujiweke. Sasa watu wanashindwa kukuelewa. Kama sasa hivi wakikusema huko CLUBHOUSE unafungia. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali hii ya sasa hivi imeshindwa kueleweka. Bora hata serikali ya Magufuli ilieleweka kwamba mbwai mbwai, kila mtu ale anakoweza.
Kwa hiyo ilieleweka, watu wakawa wanajua kabisa tunadili na watu aina gani. Kwa hiyo hata sasa hivi Chadema hawawezi kusema chochote. Watasema nini? Kwa sababu na wenyewe hawaeleweki. Kwa hiyo wamekutana wote hawaeleweki. Chadema hapo watabidi watu wakae kimya, kwa sababu watasema nini sasa hivi? Watapiga piga tu kelele, siku itatokea la kutokea. Kwa hiyo mimi naona ni mwendelezo mkubwa wa kuvaa ngozi la kondoo akati ndani wewe ni simba. Kwa hiyo ni mbaya sana. Bora utokee ungurume tu watu wajue bana tuko na simba, inajulikana, kuliko hii ambayo inaendelea. Sasa hivi wengine wanakamatwa wanakaa masaa 5 wanatolewa, lakini wanatamani kuwaweka ndani. Kwa mfano jana nimeona kuna taarifa ya yule jamaa yule kibaka wa
Hey designer developers, you've great web.
ya yule jamaa yule kibaka wa club wa kule Twitter, anaitwa Mdude sijui. Wanashindwa kumweka ndani japokuwa kweli anatukana matusi makubwa, hata mmoja ningekuwa rahisi nisingeweza kuvumilia. Kwa hiyo wanashindwa kumweka ndani kwa sababu wana mikopo. Wataambiwa jamani, mbona mnakamata wapinzani? Lakini kweli kwa sheria za Kitanzania mtu anaweza kwa namna moja ama nyingine ana makosa. Kwa hiyo wanaweka watu ndani kwa masaa 5, waeleweke kwamba mtu akifanya kosa wamweke ndani, ijulikane kwamba wanafuata sheria. Kwa hiyo vitu vingine wanajitahidi sana kujifanya wa demokrasia kati si wa demokrasia, jambo ambalo linawachanganya wananchi na linawachanganya hata wapinzani wenyewe waelewi wadili na jambazi wa aina gani. Ndio maana hata kwenye wapinzani wenyewe wakipanda majukwani wajua waongee lugha gani, kwa sababu linawachanganya, wanashindwa kujua wakaze au wasikaze. Kwa sababu wewe angalia sasa hivi mtu anakamatwa anakaa masaa 5 na anatolewa. Ndio maana wapinzani wenyewe wanashindwa kujielewa wafanye nini. Kwa hiyo wafike kipindi na hata wapinzani waelewe mchezo wanaochezewa. Wanachezewa game ambayo ni rahisi tu. Tunakupiga, ukilia kidogo tunakupulizia na nani kidogo. Kwa hiyo ni game ambayo wanachezea na wataendelea kucheza. Kama sasa hivi mtandao uko partially blocked. Kwa hiyo watauliza jamani, tumefunga? Hatujafunga. Nyinyi wenyewe mbona mko bado mnaongea? Kwa hiyo ni game simple tu ambao wanachezewa. Lakini pia hawachezewi wapinzani tu. Tukiachana na wapinzani, kuna watu humu wanakuja CLUBHOUSE. Kwa mfano mimi sometime naweza nisijisikie labda leo hapa ndio nimekutana na kina Miledi, lakini Miledi huwezi kumkuta kwenye room za siasa. Wana room zao ambazo they are very charming, watu wanakuja kupumzika zao. Wale wakina King D huwezi kuwakuta kwenye room za siasa hata siku moja. Watajikuta zao kwenye room zao, hata wako watatu tu wenyewe wanaongea mambo yao, they are just enjoying. Kuna room za Rozari, kuna room siku hizi wachungaji walikuwa wameanza kuziorganize za maombi, wanakuja. Kuna room za Waislamu wanakuja kudiscuss mambo yao. Kuna room za vitu. Kwa kuna watu ambao hawahusiki kwa na siasa. Kwa mfano kama sisi tunahusika na siasa direct. Mimi huwezi kunikuta kwenye karoom ka Rozari, kwenye karoom ka mapenzi, wala huwezi kabisa. Mimi utanikuta kwenye room meza niko napigana na ndugu zangu Sauti ya Tanzania, utanikuta niko kule room kwenye club ya courtroom au kwenye room hizi kama hizi za kisiasa siasa. Huwezi kunikuta kwenye room za nani. Kwa hiyo watu walioumia wengine ambao hawahusiki. Kuna watu wameumia ambao hawahusiki kabisa. Wanafanyia hizo room, kuna room zile za insurance. Watu wanakuja discuss mambo ya insurance kwa sababu ni wanashindwa kukutana huko. Kwa hiyo wanaona kwamba tukikutana online ita save cost and time. Kwa hiyo tayari hii swala kuna watu wameumia ambao hawahusiki kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi niseme hii partial blocking ya mtandao wa CLUBHOUSE imeonyesha kwamba serikali hii sio ya kidemokrasia. Ni chatu ambalo ni simba ambalo limevaa ngozi ya demokrasia likijifanya yenyewe ni demokrasia. Umeelewa? Lakini pia ni mwendelezo wa kuwaminya haki watu ambao hawahusiki na mambo ya siasa. Na huu ni mwendelezo tu. Hata kuna siku na hii mitandao yote midogo midogo hii, hata hiyo Twitter ni mtandao ambao ni mdogo sana. Mimi nafahamu kwa sababu I know what I'm talking. Mtandao ambao hata kwenye nadhani top 10 haujafika. Ni mitandao midogo lakini ina effect kwenye siasa za Kitanzania. Kwa hiyo wamekuwa wakiiangalia kwa umakini zaidi, hasa CLUBHOUSE. Lately wanasiasa walikuwa wanakuja hata Nape Nnauye alishaikuja huko. Nadhani Jimmy ndo aliyemleta Nape Nnauye. Nadhani alikutana na wavuta bangi, nadhani alichukia sana ile swala ile. Nadhani alikutana na wavuta bangi wa club ya nani, kipindi hicho ilikuwa bado haijazaliwa zaliwa club, lakini nadhani kuna wavuta bangi wa humu walimuuliza maswali ambayo hakufurahia. Nadhani akahisi labda klabu nzima ni ya wavuta bangi, lakini kuna watu walikuwa wanauliza maswali ambayo ni critical lakini bila kumvunjia heshima. Wavuta bangi wengine walikuwa wanamvunjia na heshima juu. Kwa nadhani vile vitu ambavyo vilimkera. Sasa yeye hakujua kwamba kuna watu wengine ni watu ambao ni critical thinkers na wanaweza kumuuliza maswali magumu bila hata kumvunjia heshima. Kwa hiyo mimi nadhani ni nani, lakini pia hata viongozi wengine wa hali ya juu walishaikuja. Msemaji mkuu wa serikali alishaikuja huko kabisa kabisa. Kuna watu walikuwa wanamuuliza critical question bila hata kumvunjia heshima. Nadhani na alikuja zaidi ya mara tatu.
Alikuwa anakuja huko. Kwa hiyo nadhani hata yeye mwenyewe alikuwa anapata uwanja wa kutoa semaji za kiserikali. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe atakuwa ameumia kwa namna moja ama nyingine kwenye hii blocking. Japokuwa pia naye alikutana na kasumba ya wavuta bangi wa CLUBHOUSE, walimvunjia heshima, walimmwagia ndoo za mavi, aliondoka ameloa. Kwa hiyo mimi naona viongozi wengi hasa upande wa serikali watakuwa kidogo walikuwa wamechukia.
Komando.
Kamando, hata wewe ni mvuta bangi, kwa sababu unapotukana wavuta bangi na wewe ni mvuta bangi, kwa sababu ungekuwa na ustara na ustaarabu usingesema hivyo.
Mimi navuta unasemaje?
We Kamando, na wewe ni mvuta bangi, kwa sababu unalizika na hizo hela unapewa za bure kuweka kwenye mitandao, unatuona sisi wote ni wavuta bangi kama wewe, na wewe ni
Navuta unasemaje? Navuta unasemaje?
Pia huo ndo mtabangi tulikuwa tunaongea hapa, pia basi mtu
mvuta bangi kwa sababu unatukana wavuta bangi na unajua wavuta bangi.
Unajua, hebu ngoja twende kwa utaratibu.
amalize.
Haya, twendeni kwa utaratibu jamani, twendeni kwa utaratibu.
Mi mwenyewe hapa navuta bangi. Bangi na problem gani? Bangi mimi navuta na haina problem yoyote, na uwaga nasikitika watu waliopiga marufuku bangi na iheshimiwe.
Na iheshimiwe, na iheshimiwe.
Mimi nasikitikaga kwanza, nani alipigaga marufuku bangi? Mimi huwa mara nyingi wanajiuliza, kwa sababu leo wazungu wameshaanza kuruhusu bangi,